Karibu kwenye simulizi ya leo. Ukiwa mpya unaweza kusubscribe kwa channel yetu ili tukitoa video uwe wa kwanza kupata ujumbe na usipitwe na simulizi yoyote ile. Je, chumvi ni silaha ya kiroho? Je, chumvi ni silaha ya kiroho? Ukweli uliofichwa wa chumvi katika Biblia. Katika video hii, tutafunua nguvu ya chumvi kama silaha katika vita vya kiroho. Tutazungumza kwa uwazi na kwa urahisi ili kila mtu aweze kuelewa matumizi yake safi na sahihi. Makini, je, unajua kuna mambo matatu unaweza kufanya kwa chumvi kuvunja kila laana na kuleta baraka za wingi juu yako? Unafikiri ni kwa nini Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba wewe ndivyo chumvi ya dunia? Kaa mpaka mwisho wa video hii maana hapo nitakuonyesha jibu na ninakuhakikishia kwamba utastaajabishwa na mafunuo ya chumvi kama silaha ya kiroho. Kwanza, ni lazima tukubali ukweli kamili, kila kitu kiliumbwa na Mungu. Kupitia yeye na kwa ajili yake, hakuna kitu kilicho nje ya mapenzi yake, na hii ina maana kwamba Mungu aliumba chumvi na kusudi. Hakuna kitu kabisa katika ulimwengu huu ambacho hakijaumbwa na mwenye nguvu, mkono wa Mungu. Kwa yeye vitu vyote viliumbwa. Ukweli huu unasikika katika kila chembe ya chumvi, kila tone la maji, kila cheche ya moto. Mungu alichukua mimba ya chumvi hata kabla ya maisha yenyewe. Katika Mwanzo, tunasoma kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Chumvi, kuwa madini, iliundwa tangu mwanzo. Kanisa mara nyingi huepuka kumjadili Mungu huyo, huwapa mamlaka si wanadamu tu bali pia mimea, wanyama na vipengele vya asili. Kila jambo lina kusudi la kimungu. Fikiria moto na maji. Moto una mamlaka ya kuteketeza kila kitu kinachogusa, wakati maji yana mamlaka ya kutoa uhai. Vile vile chumvi ilipewa mamlaka ya kukolea na kuhifadhi. Moto unateketeza, maji hutoa uhai, chumvi huhifadhi na kutakasa. Kila moja ni chombo mikononi mwa Mwenyezi. Hebu tutafakari kwa kina, vipengele vyote vya ulimwengu vina kusudi la kimungu. Kama vile chumvi huhifadhi chakula, je, haihifadhi pia imani yetu nyakati za majaribu? Ningependa kuchukua muda mfupi ili kukuhimiza kushiriki uzoefu wako na chumvi katika maoni. Wengi wenu mmetiwa moyo na kuimarishwa kwa kusikia ushuhuda wa wengine wa Kristo. Watu wengi wamepata nafuu na uponyaji kupitia matumizi yake. Kwa mfano, dada mmoja aliona mabadiliko ya ajabu katika maisha yake baada ya kupaka mikono yake chumvi. Je, ulijisikia vizuri baada ya kutumia chumvi katika maombi? Tuambie hadithi yako na jinsi Mungu alitenda katika maisha yako kupitia madini haya yenye nguvu. Tuendelee na video. Watu wa kale waliamini kuwa chumvi ilikuwa na nguvu ya ajabu, ilihifadhi nyama iliyohifadhiwa, chakula na, kwa kushangaza, ilitumika kama sarafu katika Roma ya kale. Viongozi wa umma walilipwa kwa chumvi, kwa hiyo neno mshahara. Yesu alizungumza kwa mifano ili kufundisha. Lakini si kila kitu ni cha mfano. Mafuta, mkate na divai ina nafasi takatifu katika imani ya Kikristo. Hivyo, kwa nini tunakubali matumizi ya mafuta bila maswala, lakini shaka nguvu ya chumvi? Wengine wanafikiri kwamba chumvi ni kitu kibaya kinachotumiwa katika mila ya giza. Huu ni uongo kutoka kwa adui. Kumbuka Yohana 10, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Adui anataka kuiba ukweli kuhusu chumvi. Kiroho hujidhihirisha katika mwili. Mungu anatumia alichokiumba ili kutimiza mapenzi yake. Fikiria mfano wa mafuta. Mafuta ya upako yanatajwa 20 nyakati katika maandiko. Ilitumika katika Agano la Kale kumwaga juu ya kichwa cha kuhani mkuu na wazao wake, pia juu ya maskani na vyombo vyake ili kuvitia alama kuwa vitakatifu na kutengwa kwa ajili ya Yehova. Unaweza kusoma mifano ya hili katika Mambo ya Walawi 8 na Kutoka 25. Lakini Wayahudi walikatazwa kabisa kuzalisha tena matumizi ya mafuta ya kupaka kwa matumizi binafsi, kama tunavyosoma katika Kutoka 30. Kichocheo cha mafuta ya kupaka kilikuwa na manemane, mdalasini na viungo vingine vya asili. Hakuna dalili kwamba mafuta au viungo alikuwa na nguvu yoyote isiyo ya kawaida.
Haikuwa mafuta ambayo yalikuwa na nguvu zisizo za kawaida, lakini utii kwa Mungu katika tambiko lililodhihirisha utakatifu. Mungu akikuamuru upake mafuta, fanya hivyo. Hebu tutafakari kwa kina. Mungu anatuita kutumia uumbaji wake kwa makusudi. Ikiwa anatuambia kupaka mafuta, tunafanya hivyo. Kwa nini usifanye vivyo hivyo na chumvi? Tunapuuza silaha yenye nguvu hiyo Mungu ametupa. Chumvi kama mafuta ina mahali patakatifu tunapoitumia kupatana na mapenzi ya Mungu. Mathayo 5 anasema, ninyi ni chumvi ya dunia, tusiwaruhusu adui waibe ukweli huu kutoka kwetu. Vifungu vinne tu katika Agano Jipya vinataja upako na mafuta. Katika Luka 7, Mariamu anapaka miguu ya Yesu katika ibada. Katika Yakobo 5, wazee wa kanisa wanawapaka mafuta wagonjwa ili kuwaponya. Katika Waebrania 1, Mungu anampaka Yesu mafuta ya furaha, akitangaza, kiti chako cha enzi, e Mungu, ni cha milele na milele. Haya matendo yanatuonyesha kwamba Mungu anatumia nyenzo kuakisi mambo ya kiroho na kutimiza mapenzi yake. Fikiria mfano mwingine, fimbo ya Musa. Mungu amewapa uwezo fimbo ambayo Musa alibeba mikononi mwake ili kudhihirisha nguvu zake. Na Yehova akauliza, ni nini hicho mkononi mwako? Musa akajibu, fimbo. Ndipo Yehova akasema, itupe chini. Musa akaitupa chini, ikawa nyoka. Na Musa akaikimbia. Kwa hili wataamini kwamba Yehova amekutokea. Manabii walitumia maji, chumvi, mafuta, joho na fimbo katika huduma yao. Hawakufanya hivyo kuabudu vitu hivi, lakini kuvitumia kama zana katika matendo ya kinabii. Walielewa kuwa matumizi ya kila siku ya vipengele hivi vinaweza kuvigeuza kuwa desturi za kidini tu. Kila kitu ambacho tumezungumzia kinategemea Biblia, hakuna kilichobadilishwa. Ni rahisi, neno la Mungu. Adui ni mnyang'anyi. Katika baadhi ya nchi, inasemekana ina chumvi kurejelea mtu mwenye bahati mbaya, akihusisha na uchawi, kwa sababu inajulikana kuwa wachawi tumia chumvi kulaani. Kukanusha vitendo hivi itakuwa ni kupuuza ukweli wa uovu katika dunia. Watu waovu na waovu wapo, hakuna uchawi utokao kwa Mungu. Kila tendo hiyo haiongozwi na Roho Mtakatifu na Biblia ni uchawi. Adui kama mnyang'anyi huiga na kuharibu kile anachoumba Mungu, akijaribu kutumia silaha za Mungu kwa manufaa yake. Shetani alimpa Yesu falme za ulimwengu, mamlaka iliyoibiwa kutoka kwa mwanadamu. Mathayo rekodi 4, jinsi mjaribu alimtolea Yesu falme za ulimwengu. Ingawa hizi zilitolewa kwa mwanadamu na Mungu, tena akamchukua mpaka mlima mrefu sana, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yao na kusema, haya yote nitakupa kama ukinisujudia na kuniabudu. Lakini mwanadamu kupitia kutotii kwake kulipokonywa mamlaka hayo na kumruhusu shetani kunyakua falme za ulimwengu. Hebu tutafakari kwa kina hii. Je, tunafahamu jinsi adui anavyojaribu kuchafua patakatifu? Je, sisi kutumia zana ambazo Mungu ametupa kwa heshima na kusudi? Hebu daima tukumbuke kwamba nyenzo inaweza kuwa tafakari ya kiroho na kwamba wajibu wetu ni kutumia zana hizi kwa imani na utii kwa Mungu, kama inavyosemwa katika Waefeso 6, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wenye mamlaka, ulimwengu huu wa giza na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Biblia inadokeza kwamba Mungu na manabii wake walikuwa wa kwanza kutumia chumvi baada ya uumbaji ya madini. Hadithi ya Sodoma na Gomora iliyosimuliwa katika Mwanzo 19 inajulikana sana. Mengi kutafuta anasa za kidunia bila mwongozo wa Mungu, alichagua kuishi katika miji hii potovu. Upotovu wa kingono na dhambi ilifika mbinguni. Mungu alimwadhibu mke wa Loti kwa ajili yake kutotii kwa kumgeuza kuwa nguzo ya chumvi. Hapa chumvi ilitumika kuwaadhibu dhambi ya uasi.
Hakuwa shetani, bali ni Mungu aliyetumia madini haya kutekeleza haki yake. Katika Mambo ya Walawi ya pili imesemwa hivi: nyongeza sadaka zako zote za unga kwa chumvi wa agano la Mungu wako katika matoleo yako ya nafaka. Ongeza chumvi kwa matoleo yako yote. Hapa Mungu anaamuru mwanadamu kunyunyiza chumvi kwenye kila toleo. Kila sadaka ya maana yake, hakuna ubaguzi na usiache inasisitiza kudumu kwa hili mazoezi kwa Waisraeli. Kuweka chumvi kwenye sadaka ilikuwa ni lazima kutakasa uchafu. Kifungu hiki kinaonyesha ubora mwingine wa chumvi, utakaso. Katika Mambo ya Nyakati imesemwa, je, hujui ya kuwa Bwana Mungu wa Israeli amempa Daudi na wazao wake ufalme juu ya Israeli kwa njia ya agano la chumvi milele. Mungu huweka maagano na mwanadamu kwa kutumia rahisi na asili, zana kama chumvi. Aya hii inaonyesha ubora mwingine wa chumvi, agano la kudumu. Tumeona sifa tatu kuu za chumvi katika ulimwengu wa kiroho: kutakasa, kufanya agano na kulaani. Sifa hizi hudhihirisha kina na kusudi la Mungu katika matumizi ya madini haya. Sasa tutafakari kidogo, kwa nini mchawi anatumia chumvi kwa uchawi? Wanatumia kipengele hiki kwa usahihi kwa sababu wanafahamu sifa ya kiroho ambayo chumvi inawakilisha, wakijua kwamba ni madini iliyoumbwa na Mwenyezi Mungu ambayo inapita ulimwengu wa kimwili na wa kiroho, na kwamba zimepewa mamlaka hizi tatu mahususi, na zikitumiwa dhidi yake, zinaweza kusababisha madhara makubwa. Adui amejaribu kuwafanya Wakristo na dunia nzima kuamini kwamba chumvi ni chombo ya uovu unaotumiwa na wachawi tu, lakini leo utaelewa kuwa chumvi sio kutu tu, chombo kilichotumika tu katika Agano la Kale na kusahaulika. Leo utajua kuwa agano la chumvi ni milele, na ikiwa Wakristo wameacha kuitumia, ni kwa sababu walidanganywa kwa ujanja. Leo ndio siku mnasema inatosha kwa hadaa. Leo ni siku ya ukweli. Utukufu kwa Mungu. Chumvi na laana. Mwanzoni mwa somo tuliona kwamba mke wa Lutu aligeuzwa kuwa nguzo ya chumvi. Hii inahusiana kwa karibu na Sodoma na Gomora. Katika Kumbukumbu la Torati 29 inataja, na vizazi vijavyo, watoto wenu ambao watainuka baada yenu, na mgeni ajaye kutoka nchi ya mbali, watakapoiona mapigo ya nchi na magonjwa yake ambayo Bwana ameipiga, kiberiti na chumvi, kuchoma ardhi yake yote. Haitapandwa wala haitazaa wala nyasi haitamea ndani yake, kama vile katika maangamizo ya Sodoma na Gomora ambayo Bwana aliharibu kwa hasira na ghadhabu yake. Sulfuri na chumvi ni alama za laana juu ya ardhi, kuzuia mimea yoyote kukua. Chumvi pamoja na sulfuri huharibu. Sasa elewa kwa nini wachawi hutumia chumvi. Hapo awali ilikuwa nini kwa maana haki, leo inatumika dhidi ya watoto wa Mungu, sio kwa sababu chumvi ni mbaya, lakini kwa sababu tuliacha matendo ya kinabii na vyombo ambavyo tulipewa. Chumvi ni urithi wetu. Ikiwa wewe ni mtoto wa kweli wa Mungu, usimwogope mchawi anayetumia chumvi nyumbani kwako, kazi au biashara. Una mamlaka ya kutengua uchawi wowote na kubatilisha laana. Sefania 2 asema, kwa hiyo, kama niishivyo, asema Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, Moabu atakuwa kama Sodoma, na wana wa Amoni kama Gomora, na shamba la viwavi, na shimo la chumvi, na ukiwa wa milele. Mabaki ya watu wangu watawateka nyara, na mabaki ya watu wangu watazimiliki. Chumvi inahusiana na Sodoma na Gomora, Moabu na Amoni. Moabu na Amoni walikuwa wana wa ngono kati ya Lutu na binti zake, aliyezaliwa baada ya kuharibiwa kwa Sodoma na Gomora. Kitendo hiki cha upotovu kilizaa watu wawili waovu ambao waliendelea kupigana na Israeli. Upotovu wa kijinsia huleta laana juu ya vizazi. Wengi hawaelewi kwa nini familia zao zinakabiliwa na matatizo, ndoa zisizofanikiwa au unyanyasaji. Mzizi unaweza kuwa katika matendo ya uasherati ya mababu. Mara nyingi hatuelewi kwa nini huko ni matatizo fulani katika familia zetu, au kwa nini watoto wetu hawawezi kuwa na ndoa yenye mafanikio, kwa nini kuna wabakaji na wahasiriwa katika mazingira ya familia hata kuwa Wakristo. Hii bila shaka ni hali ya kusikitisha. Sababu inaweza kuwa kuzorota kwa kurithi kupitia matendo machafu ya babu zetu.
Kuwaachilia watoto wako kutoka kwa laana hizi zilizotangulia. Mstari wa Sefania unatoa jibu. Chukua chumvi iliyowekwa wakfu kwa Mungu na kurudia sala hii: Baba yangu, Mungu wa Israeli, asante kwa kunipata na kunipa neno lako. Samehe madhambi ya familia yangu, babu na bibi yangu na wazazi wangu. Nisamehe upotovu wa kijinsia wa familia yangu. Leo ninaipeleka chumvi iliyowekwa wakfu kwenye madhabahu yako na kukausha uovu ambao mpaka leo ulinilemea familia. Ninaeneza chumvi juu ya tumbo langu. Ukiwa umeondoka mahali ambapo dhambi ya Sodoma na Gomora walikaa. Kuanzia leo na kuendelea, nitaacha uovu wote ili ukweli wako, uchamungu wako na rehema zako zinatawala juu yangu na vizazi vyangu. Katika jina kuu la Yesu, amina. Chumvi ndicho kitu pekee katika Biblia kinachotumika kubariki na kulaani. Ni silaha ya Mungu alirithi na watoto wake, lakini adui anaitumia dhidi yetu. Usiogope. Yesu alisema, ni wewe chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imepoteza ladha yake, itakolezwaje tena? Ni haufai tena kwa lolote, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Chumvi inaonekana katika mazingira ya laana na baraka. Zaburi ya 107 inasema, aligeuza mito kuwa jangwa, chemchemi ibubujikayo kuwa nchi yenye kiu, yenye rutuba, nchi katika ukiwa wa chumvi, kwa sababu ya uovu wa wale waliokaa huko. Chumvi ni alama ya nchi isiyo na chumvi, kama adhabu kwa uovu. Wakristo mara chache hutumia chumvi kulaani, ambayo ni nzuri kama tunapaswa kuwa na upendo wa kweli. Hata hivyo, mtoto wa Mungu anapaswa kujua wakati wa kutumia chumvi kwa vita na wakati wa amani. Chumvi ni silaha ya vita na amani. Hapa tunazingatia chumvi kama silaha ya vita. Jeshi limeundwa kwa ajili ya ulinzi wa nchi na litatumika wakati ufaao, mvamizi anapojaribu kuchukua eneo hilo kwa nguvu. Muda mrefu kama wavamizi si kujaribu kuchukua nchi, jeshi linabaki katika hali ya utulivu, lakini daima tayari kwa vita. Kwa bahati mbaya, katika vita vya kiroho, adui tayari anashambulia eneo la Kikristo na chumvi lazima kutumika kulaani jeshi la adui. Chukua chumvi iliyowekwa wakfu kwa Mungu na ueneze nyumbani kwako, mtaa wako, jiji lako. Sasa ninakualika ufanye maombi haya kwa mamlaka. Baba yangu, Mungu wa Israeli, leo ninachukua chumvi ya agano na kuinyunyiza juu ya mji wangu wote, nyumbani, jirani, kanisani, na kukausha kazi zote za adui, uchawi wote, ibada zote za sanamu. Ninatengua mapatano yote ambayo mchawi na mchawi wamefanya juu ya jiji hili na kutoa kauli ya mwisho kwa mchawi, ikiwa hatatubu uovu wake wote, yeye mwenyewe ataanguka chini ya uovu, mkono wa nguvu wa Mungu aliye hai. Ninamfunga mtu mwenye nguvu kwa jina la Yesu na kufunga kila roho ya kisasi kinachotaka kuja dhidi yangu na yangu, na kutoka leo na hata milele, uovu haitasimama tena katika mji huu. Kwa jina la Yesu, na iandikwe na ifanyike. Chumvi ina nguvu. Elisha akaenda kwenye chemchemi ya maji, akatupa chumvi, akasema, hivi ndivyo asemavyo Yehova Bwana, nimeyatakasa maji haya, hakutakuwa tena na kifo wala utasa. Huu ndio mstari unaokumbukwa zaidi kuhusu chumvi. Elisha, mtu mwenye sehemu mbili za roho, alitumia chumvi ambayo Mungu alimpa na kuponya maji kwa jina la Bwana. Ezekieli 4 asema hivi, ukimaliza kufanya upatanisho, utatoa fahali nje na kondoo mume asiye na dosari. Makuhani watanyunyiza chumvi juu yao na kuwatoa kama sadaka ya kuteketezwa kwa Bwana. Wanyama waliotolewa kwa Mungu walipaswa kusafishwa kwa chumvi kabla ya kuchomwa moto. Hii inaonyesha umuhimu wa chumvi katika taratibu za utakaso za Agano la Kale. Fikiria juu ya pesa hupitia mikono mingi kabla ya kufikia madhabahu ya Mungu kama sadaka au zaka. Je, unajua pesa hizi zimepatikana wapi? Labda kupitia wezi, wauaji, wasafirishaji haramu, madanguro, nyumba za wachawi. Chumvi iliyowekwa wakfu kwa Mungu ni silaha ya utakaso, wenye uwezo wa kutakasa pesa utakazoleta madhabahuni. Utawala wa dhahabu. Ikiwa unataka kutakasa chumvi kwa Mungu, ichukue kwa unyenyekevu na heshima.
Ikiwa unununua chumvi ili kutakasa, nunua mfuko mzima na kujitolea 100% kwa utumishi wa Mungu. Tumia chumvi hii kwa kitu kingine chochote, tumia pekee na kumheshimu Mungu pekee. Huwezi kutumia kidogo kwa ajili ya Mungu na kidogo nyingine kwa kupikia. Elewa kwamba ulinunua chumvi hiyo tu kutumika kwenye madhabahu. Kama vile unavyoweka wakfu chumvi iliyonunuliwa pekee kwa Mungu, ndivyo kinapaswa kuwa chombo unachotumia. Usitafute chupa ya zamani nyumbani kununua chombo kipya na kukiweka wakfu hasa kumheshimu Mungu. Sheria hiyo hiyo inapaswa kutumika kwa mafuta. Makanisa mengi, wakati wa kupokea zaka na sadaka, hunyunyiza chumvi juu yao na kumwomba Mungu kwamba watakaswe na uchafu wote, kama inavyofafanuliwa katika Mambo ya Walawi 2. Na ingawa sio makanisa yote yanafanya tendo hili la kinabii, kuna watu ambao wafahamu kwamba kazi ya mikono yao inapaswa kuwa safi. Kwa hiyo, kabla ya kutoa zaka zao, wanaisafisha nyumbani. Kwa kutumia chumvi iliyowekwa wakfu kwa kazi hii, agano, kama ilivyoelezwa katika Hesabu 18, linasema, sadaka zote za kuinuliwa za vitu vitakatifu, wana wa Israeli wamtolea Bwana, nimekupa wewe na wanao na kwa binti zako pamoja nawe, kwa amri ya milele. Ni agano la chumvi milele mbele za Bwana, wewe na uzao wako pamoja nawe. Tunasoma Biblia moja. Hapa inasema agano la milele ya chumvi. Agano la chumvi linabaki kuwa halali leo na litaendelea kwa wale wanaomheshimu Mungu. Na unaweza kusema, lakini hiyo ilikuwa kwa ajili ya Waisraeli. Vema, na kuambia wewe ni tawi lililopandikizwa chini ya upendo wa Baba yule yule anayewapa wale wamtafutao katika maandiko matakatifu. Chumvi, kwa sifa zake kama kihifadhi, inaashiria uimara na uaminifu wa milele na ni kutumika kama ishara ya agano. Kiini cha agano ni kwamba liwe la kudumu, na kwa hiyo chumvi ni ishara inayofaa kwa hili. Katika Mashariki, kwa sababu chumvi ilizuia kuoza, ikawa ishara ya utulivu na kudumu kwa urafiki. Kwa mujibu wa desturi za kale, kifungo cha urafiki ilianzishwa kwa kula chumvi. Kuchukua chumvi na kuiweka katika chakula cha pamoja kati ya watu wawili ni dhamana ya urafiki wa kudumu, ahadi ya uaminifu wa daima unaohakikisha mshikamano unaoendelea wa pande zinazohusika. Watu wawili walioshiriki mlo uliokolea chumvi walijitolea kutosaliti au kudhuru kila mmoja. Ilisemekana kwamba wakati wowote mtu alikula kupitia chakula chumvi ya mtu, wakawa marafiki wa maisha. Milele alitaka kila dhabihu iwe ukumbusho wa uhusiano na yeye. Wakati maagano yalipofanywa, wahusika mara nyingi walikula pamoja, ikiwa ni pamoja na chumvi ambayo iliashiria uaminifu na uaminifu wa kudumu kwa agano lililoadhimishwa. Kwa hiyo, ilieleweka kwamba agano la chumvi linapaswa kutimizwa bila kukosa. Nambari 18 inataja kwamba kutofuata au kusaliti agano la chumvi mara nyingi kulikuwa na adhabu ya kifo. Wakati mmoja, mwanahistoria wa Kiamerika alikuwa akitafiti katika jiji la Mashariki ya Kati na, bila kujua, usiku ukamwangukia. Kujua jinsi barabara hizo zilivyokuwa hatari usiku, aliamua kulisogelea hema moja lililokuwa njiani. Inawezekana kwamba hema hili alilipata ilikuwa ya watu waliowaibia wasafiri waliopotea njia, lakini yeye hakujali. Usiku ilikuwa baridi na hatari lurked. Marekani huyo akikaribia hema, akazungumza na mwenye nyumba, kumwambia kuwa mji anaoelekea bado uko mbali na ni hatari sana, endelea barabarani usiku, kwani anaweza kupotea au mbaya zaidi. Yule mtu wa hema akamwambia, hujui kwamba mimi ni mwizi? Unajuaje sitakuwa na kukuibia, wewe ya nini kubeba? Ndiyo, najua wewe ni mwizi, akasema msafiri, lakini nitafanya agano la chumvi pamoja nanyi. Ndipo mwizi akajibu, njoo, upite, uliyebarikiwa na Bwana, na kukaa chini. Mwizi aliweka mkate juu ya meza na kuutia chumvi, na wote wawili wakala. Asubuhi iliyofuata, Marekani aliamka na mwizi alikuwa macho ndani ya hema kutunza mali za mgeni wake. Mwizi alihesabu mali ya msafiri na kurudi, wote kwa wema.
Marekani aliingia kwenye gari lake na kuendelea na safari yake akisindikizwa na yule mwizi ambao walifuatana na kumlinda mpaka mji wa marudio. Mwizi alijua hilo. Kufanya agano na chumvi na mtu ni huduma kwa Mungu na ataiheshimu mpaka siku akifa. Agano la chumvi katika Mashariki bado ni halali hadi leo na ni la pande zote, makubaliano halali hadi mwisho wa siku, hata baada ya kifo cha mmoja wa wafanya maagano. Mfanyabiashara huenda shambani kununua kondoo 100, lakini akifika, anatambua kwamba mchungaji alikuwa na kondoo 300 na alitaka kuwauza wote. Mfanyabiashara anagundua kuwa hana pesa za kutosha kununua zote. Kisha mchungaji anamwambia, na tufanye agano la chumvi kwa ahadi ya kwamba nitakupa wale kondoo 300 na wewe, ndani ya siku 60, atanilipa kwa 200 iliyobaki. Wote wawili wanakubali na kula chakula kilichotiwa chumvi. Mfanyabiashara anachukua kondoo 300. Siku 30 baadaye, mfanyabiashara anakufa, lakini mwanawe alijua agano ambalo baba yake alikuwa na mchungaji. Katika siku 60, mtoto wa mfanyabiashara huheshimu agano ambalo baba yake alifanya na mchungaji na kulipa salio la pesa anazodaiwa. Nataka uelewe hili wazi, agano la chumvi ni ahadi ya pande zote kati ya Mungu na mwanadamu, uhusiano wenye uwiano. Huwezi mwambie Bwana unafanya agano naye kisha ishi upendavyo. Mungu anawaheshimu hao wanaomheshimu. Ahadi yake ni kwamba atakuwa mwana wako na yeye atakuwa baba yako. Hata hivyo, mtu lazima azikumbuke amri za Mungu wao. Kutoka 20 inazungumza juu ya bonde la chumvi ambapo ushindi ni wa wale wanaopigania baraka zao. Kulingana na Samueli wa pili, Daudi alipata umaarufu aliporudi kutoka kuwashinda Waaramu 18,000 katika bonde la chumvi. Yeye mwenyewe aliwaua Waedomu 10,000 katika bonde lile, na hivyo vita viliendelea, vikaitwa kwa jina ambalo inashikilia hadi leo. Kujitahidi, Amazia akawakusanya watu wake na kwenda kwenye bonde la chumvi ambako aliwaua watu 10,000 wa Seiri. Bonde la chumvi ni mahali ambapo Waisraeli waliwashinda adui zao mara mbili. Ya kwanza ikiwa ni ushindi wa Daudi juu ya Washami 18,000. Wasomi hawawezi kubainisha eneo hususa lililoelezwa, lakini Samueli anatuambia kwamba huko Daudi aliinuliwa na watu wake kwa ajili ya kupata ushindi usio wa kawaida katika vita. Ni vita ngumu iliyomngojea Daudi pamoja na wengi maadui dhidi yake na jeshi kubwa kuliko Waisraeli. Lakini pengine Mungu alikuwa pamoja naye. Hakika Daudi alipata ushindi katika bonde la chumvi, akiwashinda askari 18,000. Lakini nataka kueleza jambo fulani kuhusu akaunti hii fupi. Kama hupigani vita vyako, hutashinda. Wengi wetu tulikuwa na msemo Mungu anapigana vita vyetu, lakini hiyo ni nusu ukweli. Mungu alishinda vita yote yamekamilika, lakini lazima upigane vita vyako mwenyewe. Pigania yako baraka. Ni tabia mbaya ambayo Wakristo wa kisasa wameipata ya kuomba na kulia tu. Ngoja nikuambie kwamba Yesu ni neno, neno lililofanyika mwili, na kwamba maneno yake yaliambatana na kitendo. Je, alijitolea kusali tu? Hakika sivyo. Bwana, kama Daudi alijua hilo, vita vinakabiliwa kwa kuweka katika matendo imani inayodaiwa. Ndiyo, ni ukweli ambao ni lazima kuomba, kufunga na kusifu, lakini pia kuna wakati wa kuweka katika matendo kile tunachoamini kwa moyo. Kwa Waisraeli, chumvi ni muhimu sana. Kwa chumvi, agano la Mungu na mwanadamu lilitiwa muhuri, kwa sadaka za chumvi zilisafishwa, kwa chumvi mtu angeweza kubariki au kulaani. Lakini siku hiyo, David ilibidi kuwathibitishia watu kwamba Mungu alikuwa pamoja naye, ya kwamba chumvi ya agano ilikuwa juu ya kichwa chake na ushindi huo ungetoka kwa mkono wa Yehova. Sasa ninyi mnaotaka baraka za Mungu, unafanya nini ili kuyafikia? Je, unasubiri kukaa chini au kuomba tu nyumbani na kutarajia Mungu aonekane?
Je, unakusanyika tu kanisani na unaridhika na hilo? Sisi Wakristo tunaelekea subiri majibu ya Mungu na ndivyo tu. Hatutaki kutoa dhabihu, hatutaki kufanya lolote zaidi ya yale yanayohitajika kabisa ili kuhesabiwa kuwa waamini wazuri. Sisi ni wafuasi, lakini sio kushukuru. Tunataka kufikia baraka kubwa zaidi kwa juhudi kidogo. Nini kinapaswa Wakristo wafanye ili kufikia baraka zao? Jibu ni rahisi: kupigana kwa ajili yao. Hadithi ya Daudi ni mfano ambao chumvi inaweza kubariki au kulaani. Ukienda vitani tayari kushinda, chumvi hiyo itakuwa ya baraka. Ukienda vitani na wazo kwamba unafanya kile unachoweza, basi chumvi itakuwa adhabu yako. Hivyo kazi mchawi. Ikiwa mchawi analaani nyumba yako na chumvi na hujawekwa wakfu kwa Mungu, laana hiyo itakuangukia. Lakini ukielewa hiyo chumvi ni silaha iliyotengenezwa kwa ajili yako na umheshimu Mungu kwa kuwa mwaminifu, basi hakuna tauni wala laana itakayokupata nyumba. Mkristo lazima aombe, afunge, ajiweke wakfu, awe mwadilifu, mcha Mungu na mnyoofu mbele yake Mungu anayeishi kiroho. Ikiwa mtu haishi katika ulimwengu wa kiroho, basi kuna kitu kinakosekana maisha. Chumvi ni mwanzo wa mapambano haya. Mara nyingi, Yesu aliponya kwa neno lake tu, lakini nyakati nyingine alitumia matendo ya kinabii kuonyesha kwamba alikuwa mwana wa Muumba wa kila kitu. Katika Yohana 9 inaripotiwa kwamba akipita, Yesu alimwona kipofu. Wanafunzi wake wakamuuliza, Rabi, ni nani aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi, wala wazazi wake, lakini hii ilifanyika ili kazi za Mungu inaweza kuonyeshwa ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku unakuja, wakati hakuna mtu anayeweza kufanya kazi. Wakati ningali ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Baada ya kusema hayo, akamwambia, akatemea mate chini, akatengeneza tope kwa yale mate na kuyaweka machoni pa yule mtu. Akamwambia, nenda ukanawe katika bwawa la Siloamu, maana yake aliyetumwa. Yule mtu akaenda akanawa, akarudi nyumbani akiwa anaona. Labda bado hauelewi ninachojaribu kuelezea, kwa hivyo nitatoa mifano kadhaa. Mimea. Tunajua kwamba Mungu aliumba kila kitu kilichopo na kwamba kila kitu kilifanywa kwa utukufu wake. Kati ya vyote vilivyoumbwa, kuna mimea iliyoumbwa ili kuponya mwili wa binadamu na wa wanyama, na wengine wana mali ya kuponya magonjwa makubwa. Dawa nyingi za leo zinatokana na hizi mimea kama vile aspirini na morfine. Sasa mimea ni ya kiroho au ya kimwili? Ni wazi ungesema ni nyenzo, kwani ni za ulimwengu wa mwili tunaojua. Lakini vipi ikiwa nitakuambia kwamba mimea ilianza kuwepo katika ulimwengu wa kiroho? Katika mwanzo wa kuwepo kulikuwa hakuna kitu, utupu mkubwa tu, na kisha ghafla kila kitu kiliundwa. Mwanzo ya kimwili, ulimwengu tunaojua ni matokeo ya kuleta mambo ya kiroho katika nyenzo. Kwanza ilikuwepo ndani wazo la Mungu na kisha likaundwa katika ulimwengu wa kufa. Kwa maneno ya Yeremia, kabla ya mimi nilikuumba katika tumbo la uzazi nalikujua, na kabla hujazaliwa nalikutakasa. Yesu ni roho, mwili. Tunapohamisha mambo ya kiroho kwenye ulimwengu wa kimwili ndipo miujiza inapotokea. Chumvi ni chumvi tu mpaka iungane na ya kiroho, na ya kiroho ni agano, utakaso, baraka. Yesu mwenyewe aliunganisha mambo ya rohoni na ya kimwili, akatema mate chini, akatengeneza tope kwa yale mate na kuyapaka macho ya yule kipofu. Dunia ni ardhi tu bila shaka, lakini kutokana na mavumbi ya ardhi mwanadamu aliumbwa. Mate ni mate tu, lakini pia ni maji, na maji yaliumbwa ili kutoa uhai. Yesu analitambua hili na kupitia mamlaka yake huunganisha mambo ya kiroho na nyenzo ili kuchochea muujiza. Hata hivyo, kuna jambo la msingi katika hili, nalo liko katika Yohana 9, akamwambia, nenda ukanawe katika bwawa la Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda akanawa na akarudi kuona. Kitendo kilikamilisha muujiza. Utiifu na kutenda huleta baraka.
Muhtasari wa mwisho, chumvi imekuwa ikitumika kama chombo cha vita tangu nyakati za Agano la Kale, kuwakilisha agano kati ya Mungu na Daudi. Ilitumika kutakasa sadaka na laani maeneo yaliyo na alama ya dhambi. Kwa mfano, chumvi inawakilisha umilele. Inatumika kusafisha laana na weka maagano. Utunzaji wake lazima uwe wa uangalifu na safi, kutoka kwa ununuzi, kuiweka wakfu na kutumia vyombo vipya vilivyohifadhiwa kwa kusudi hili tu. Wakati wa kutumia chumvi, mwamini lazima ajitolee kwa Mungu na kuishi kama mwana wa kweli wa imani. Chumvi hutumiwa katika maeneo yaliyoathiriwa na laana kutoka kwa wachawi, dhambi na uovu wa kibinadamu, mahali ambapo pepo wabaya wanakataa kuondoka. Kuomba na kufanya maombezi wakati wa tendo na kuzuia roho yoyote ya kisasi. Zaidi ya hayo, chumvi hutumiwa kuondoa laana za rushwa, kupitishwa kutoka kizazi hadi kizazi, kuitumia juu ya tumbo la uzazi na kujinyima mahusiano yoyote ya mababu. Pia itatandazwa juu ya zaka na dhabihu zilizotolewa madhabahuni, kuwaombea utakaso. Katika nyumba na maeneo yaliyowekwa wakfu, chumvi hutawanywa. Thibitisha kwamba wanalindwa na neema ya kimungu na kwamba hakuna kitu chochote kiovu au uchawi unao nguvu juu yao. Katika tamaduni za Mashariki, chumvi inaashiria ahadi ya pande zote ya kutokuwa na usaliti au madhara. Kuanzisha dhamana ya uaminifu na uaminifu wa milele. Hata hivyo, chumvi haitakuwa na athari bila imani na kujitolea kwa Mungu. Onyo la mwisho, umewahi kusikia kuhusu nyoka wa shaba ambaye Mungu aliamuru Musa kufanya katika Hesabu 21? Baada ya kutoka mlima Hori, kwenye njia ya kuelekea bahari ya Shamu, kuzunguka nchi ya Edomu, watu walikata tamaa, wakanena maneno mabaya dhidi ya Mungu na Musa, mbona mmetupandisha kutoka Misri ili tufe jangwani? Hakuna mkate wala maji, nasi tunachukia chakula hiki kibaya. Kisha Yehova akatuma nyoka wenye sumu kati ya watu, na wakawauma watu, Waisraeli wengi walikufa. Watu wakamwendea Musa na kumwambia, tumetenda dhambi tuliposema dhidi ya Yehova na dhidi yenu. Omba kwa Yehova kwamba awaondoe nyoka hao. Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia, tengeneza nyoka wa shaba, umtwike juu ya mti, mtu yeyote aliyeumwa anaweza kuitazama na kuishi. Mose akatengeneza nyoka ya shaba na kuiweka juu ya nguzo. Kila mtu alipoumwa na kumtazama yule nyoka wa shaba, waliishi. Mungu alikuwa na huruma kwa watu wake, akitoa chombo kinachoonekana ili Waisraeli waweze kukitazama na kuokolewa kutoka kwa sumu. Lakini hadithi haikuishia hapo. Watu wa Mungu baadaye wakawa wafisadi tena. Katika Wafalme 18, mfalme aliondoa mahali pa juu, akavunja-vunja mawe, akaikata Ashera na kuivunja vipande vipande ile nyoka ya shaba aliyoifanya Musa. Kwa sababu hata wakati huo Waisraeli walikuwa wakiifukizia uvumba na kuiita Nehushtani. Mfalme Hezekia aliwaangamiza nyoka kwa sababu watu wa Israeli walisahau kwamba muujiza ulitoka kwa Mungu na sio kutoka kwa sanamu. Vivyo hivyo na chumvi inapaswa kuwa chombo katika huduma ya watoto wa Mungu, si kuheshimiwa au kutumika vibaya. Chumvi ni njia ya kudhihirisha mamlaka ya Mungu. Kuwa sahihi, kuwa mtumishi mwaminifu na usifanye kosa kama Waisraeli. Tumia zana za Mungu kwa usahihi na daima utakuwa na kibali cha Baba yako wa mbinguni. Ubarikiwe. Baraka. Usiishi ndani malalamiko, maombolezo au kujihurumia. Wewe ni shujaa wakati wa vita na lengo pekee ni songa mbele. Hakuna kurudi nyuma. Mkristo harudi nyuma kamwe. Mkristo ni mwaminifu kwao Mungu katika nyakati nzuri na mbaya. Imani haipaswi kamwe kupungua. Ikiwa wewe ni Mkristo, ishi kwa njia isiyo ya kawaida. Ikiwa nguvu ya kiroho ya chumvi katika Biblia imekushangaza, fikiria video inayoonekana kwenye skrini, bonyeza juu yake na ugundue kile ambacho Biblia inasema kuhusu tattoo. Acha maoni yako kuhusu mada ya video kwenye maoni, kila wakati ukiheshimu za wengine maoni. Natumaini ulifurahia video.
Ikiwa maudhui haya yalikuwa ya thamani kwako, ninaomba uniunge mkono kwa usajili wako ili usikose video zetu zozote zijazo. Shiriki video hii na familia na marafiki, ipende na acha maoni yako ndani maoni. Hii husaidia video kufikia watu wengi zaidi. Pamoja tunaweza kuangazia akili zaidi na kupanua uelewa wetu. Asante kwa kuwa hapa na Mungu akubariki.